Sasa hivi ni mambo mawili tu ambayo tunafikiri tunaweza kuyaongea. Jambo la kwanza ni lini ligi inaenda kuanza. Ikumbukwe hapa kama mdhamini alivyosema, ligi imekuwa na timu nyingi sana na ndio kwa mara ya kwanza ndani ya, sio tu ndani ya Iringa, ukitangaza ligi timu zaidi ya 120. Tunaposema zaidi ya 120, tukumbuke hatumaanishi ziko 120 peke yake, yaani zimezidi 120. Kwa kama ni zaidi ya 120 zimejitokeza ndani ya masaa matatu kuja kuhakikisha kwamba wanashiriki, ni jambo fulani lenye mtikisiko. Yaani hata sisi wenyewe tulitikisika kidogo, tukafikiri sasa huu ni mshtuko ambao hatujawahi kuupata. Kwa hiyo timu 120 zinashiriki. Malengo ya ligi ni kupata timu zisizozidi 50. Kwa hiyo tunafanya nini ili tuende kwenye malengo yasiyozidi 50? Wote zaidi ya 120 watacheza, kwa sababu tunaamini katika huyu wa 120 inawezekana kuna kipaji kikubwa sana ambacho kipo kwenye hiyo timu. Sasa ili kuto kukiacha kile kipaji, wote watafanyaje? Wataenda kucheza, lakini watacheza kwa maana ya mtoano. Na mtoano wetu kwa raundi ya kwanza utahusisha viwanja vyote kwa maana ya timu zote za kwenye kata ambazo zinatoa zaidi ya timu moja. Kuna kata zinatoa kwa mara ya kwanza pia ni kitu cha kushangaza, kata ya Gangilonga anatoa timu 12. Kata ya Gangilonga anatoa timu 12. Wakati huwa tunatangazaga mashindano hata timu moja haifanyaje? Haitoki. Kwa mara ya kwanza kata ya Gangilonga anatoa timu 12. Lakini Kitanzini pia wametoa timu 12 na kata zingine na zingine. Kwa hiyo tunaenda kufikiri kumpata Kitanzini mmoja na sehemu nyingine mmoja, kote kwenye hizi kata tumpate mmoja. Na raundi ya kwanza itachezwa, baadaye tutaruhusu raundi ya pili wachezaji wote na vile vipaji ambavyo vilionekana waweze kusajiliwa kwenye hizo timu zingine ili kusudi kuendelea kuvikuza hivyo vipaji. Kwa hiyo kwa tarehe 11 mwezi wa kwanza 2025 Vunjabei Cup ambako tutaanza kuianza ligi yetu, viwanja vinne vitaanza kuchezwa. Viwanja vinne vitaanza kuchezwa. Kiwanja cha Mlandege kutakuwa kuna mechi, kiwanja cha Hoho kutakuwa kuna mechi, kiwanja cha Ipogoro kutakuwa kuna mechi na kiwanja cha Kihesa kutakuwa kuna mechi. Kwa hiyo viwanja vinne vyote vitakuwa vina mechi kwenye siku ya kwanza ambayo tunafikiri ni tarehe 11. Nini tunachoenda kukifanya? Tunataka mpira kila sehemu uchezwe. Yaani mtu wa Kihesa ajikute anatoka Mkimbizi, Semtema, sijui wapi, asipate tabu. Aende tu Kihesa pale angalie mpira, angalie kipaji chake na vitu kama hivyo. Mlandege na kata zingine zinazoenda karibu pale watasogea Mlandege. Hoho kule mpaka kwenda Kiwele na maeneo mengine watasogea pale pale Hoho pale wataona vipaji. Lakini Ipogoro kule Igumbilo na maeneo mengine mpaka huko sijui unakoenda Tagamenda pale watasogea Ipogoro na hapo pia wataona mbungi ikiwa inapigwa. Kwa hiyo viwanja hivyo vitatumika. Jambo la pili ni zawadi, ambayo zawadi hapa mdhamini alishazungumza, na sisi tunafikiri tuna jambo moja tu la kusema. Tuna hapa wadhamini wetu kupitia kampuni ya Vunjabei pata shilingi milioni 10. Kuna maswali yanaulizwa, hii milioni 10 ndio ina mgawanyiko? Yaani kwenye hii 10 ndo anapata huyo tatu na ngapi ngapi? Yaani milioni 10 huyu mshindi wa kwanza anaichukua kama ilivyo, yeye anaondoka nayo. Mshindi wa pili anaichukua milioni 3 kama ilivyo, anaondoka nayo. Mshindi wa pili, mshindi wa tatu anachukua milioni 2 kama ilivyo, anafanyaje? Anaondoka nayo. Kwa hiyo zawadi kwa ujumla kwa washindi watatu ni milioni 15. Zawadi kwa ajili ya mfungaji bora atapata kiatu na tuzo. Sawa. Golikipa bora gloves na tuzo. Sawa. Kikundi cha washangiliaji tumesema kitapata nini? 500,000. Mwaka huu pia tuna zawadi ya kikundi cha washangiliaji bora. Kikundi cha washangiliaji bora. Sio yani wewe kama unafikiri unaweza kushangilia timu yoyote sawa. Lakini hivi tunaamini ushangiliaji bora huwa unaendaga na matokeo, si ndio? Kwa hiyo ifanye timu yako ipate matokeo kwa kuishangilia ili kusudi ifike fainali au ifike sehemu fulani ambayo itakuwa unavutia, ili kikundi hichi kipate pia nini? Kipate zawadi pia. Kwa hiyo kuna zawadi ya washangiliaji bora pia. Tunaamini kabisa kwamba hapa manispaa huko si wapi wapi na Iringa haiwezi kupoa, yani tutakuwa hivyo. Na zawadi hii tunafikiri kuitaja kabisa kwamba zawadi ya kikundi cha washangiliaji bora tutatoa shilingi 500,000 au kampuni ya Vunjabei itatoa shilingi 500,000 kwa ajili ya zawadi ya kikundi cha washangiliaji bora. Lakini pia katika zawadi zingine nafikiri zimetajwa hapa za waandishi wa habari, golikipa bora. Kwa mara ya kwanza pia kwenye mashindano haya pia ya Vunjabei, mchezaji bora atapata tuzo. Sawa, eh? Mchezaji bora anapata Tuzo au mfungaji bora anapata, mfungaji bora, not mchezaji bora. Mfungaji bora atapata tuzo, lakini pia anapata na kiatu, sababu kazi yake ni mpira na kiatu ndio kinachomfanya afanyaje afunge. Kwa hiyo anapata kiatu, lakini anapata na tuzo. Goalkeeper pia bora wa mashindano atakayekuwa na clean sheet sijui na manini huko mengi, tunaamini kabisa pia atapata gloves kwa sababu ndio kazi yake, lakini pia atapata naye na tuzo ambaye atakuwa akiweka pale, anasema kwa mashindano ya 2025 nilikuwa na tuzo hii hapa ambayo ilinifanya nikapata moja mbili tatu. Asifikiri kuanza kupata tuzo akiwa Simba na Yanga, yaani tuzo zianzie huku chini huku, watu waanza kupata tuzo na vitu kama hivyo. Tumesema zawadi za mashindano haya, zawadi kwa maana ya mshindi wa kwanza. Mashindano yetu pia yana uwezekano yakawa na extra ya zawadi kutokana na jinsi ligi inavyokwenda, na mdhamini hilo amelisema kabisa na aliniambia nikiwa hapa na waandishi wa habari niwaambie